Yes, bana mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Bana tupo na mwenye nyumba na kama ambavyo tuweza kuzungumza naye mara ya kwanza tukasema sio mbaya tukizungumza naye baadaye, kwa sababu tukiangalia pia umri wake sio wa kumchosha sana, na pia tumeweza kumkuta katika majukumu yake. Kwa hiyo naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine yafaa kuweza kumwacha kwa kipindi kile, lakini baada ya kurudi ameweza kukubali kuweza kuzungumza na sisi, na sisi tukuahidi tu kwamba utapata kile ambacho unakitegemea kutoka kwa mwenye nyumba. Mimi nitamuita bibi, sio mbaya, kutokana na heshima ambayo umri wake namna ambavyo ulivyo. Bibi, shikamoo kwanza.
Marahaba.
Najua tulikuwa tumefika tu juu juu, lakini hatukupata kutulia zaidi, na nashukuru Mwenyezi Mungu pia kwamba umeweza kulizia kuweza kuzungumza mawili matatu. Ningependa kufahamu kwa upande wako bibi yangu, kwanza nikupe hongera kwa kujituma bado na licha ya umri wako kuweza kusogea kidogo, lakini bado unaonekana ni mpambanaji zaidi. Biashara yako ni hii miogo peke yake au kuna biashara nyingine?
Ya mboga mboga.
Na mboga mboga.
Mm.
Nilikuwa na muda fulani upo kwenye banda la mkaa pia.
E, na mkaa.
Na mkaa pia. Hongera sana.
Haya.
Yote unamiliki mwenyewe?
E.
Okay, safi sana. Tumekuja hapa kidogo, tumeweza kupigiwa simu na mmoja kati ya mpangaji wako aliweza kujieleza mawili matatu kuhusiana na matatizo ama changamoto ambazo zipo katika nyumba yako. Wewe ukiwa kama mwenye nyumba unathibitisha kwamba kweli kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea kwa nyumba yako?
E, kuna changamoto.
Changamoto gani?
Wapangaji wanalalamika kila wakilala anamuona Mustafa anawangia.
Yaani kama Mustafa anawanga.
Anawanga. Mm.
Na Mustafa unamfahamu vipi?
Namfahamu kama ni mpangaji. Mm.
Na ana muda gani hapa kwako kwenye nyumba yako?
Ana mwezi mmoja.
Ana mwezi mmoja.
Mm.
Okay, ulimpokea mwenyewe kwa mikono yako miwili?
E, nimpokea mwenyewe. Kaja na dalali nikampokea mwenyewe.
Okay. Siku ya kwanza kumuona Mustafa, unajua wewe nikikutazama ni bibi na natumaini kwamba vijana unasoma tabia hata kama hujakaa nao hata kwa muda mrefu. Kwa muda mfupi tu yaweza pia ukatambua kwamba huyu mtu ana tabia fulani fulani na fulani fulani. Mustafa, kwa mara ya kwanza utambuzi wako ulimtambua ni mtu wa design gani?
Ah, mi nimuona mtu wa kawaida tu. Mm.
Hana shida.
Hana shida ye. Mm.
Okay, sawa sawa. Na hiki ambacho kimeweza kujitokeza kinafanana na yule Mustafa ambaye ulimuona siku ya kwanza?
Ah, hakijafanana na nilivyomuona mara ya kwanza. Ila sasa hayo yalikuwa ni siri yake mwenyewe rohoni mwake.
Okay. Ulimpokea akiwa na mwanamke ama akiwa yeye mwenyewe peke yake?
Alikuwa na mke ila mke kasafiri.
Mke akasafiri.
Mm.
Okay, sawa. Na tuzungumzie pia namna ambavyo unaishi na Mustafa. Unaishi naye vipi ukiwa kama ni mwenye nyumba yake?
Naishi naye vizuri tu ila wapangaji ndo wanasema anawangia usiku.
Wewe kwa upande wako hamnaga shida yote?
Ah, mi hajawahi kuniangia. Mm.
Ala kuona bao vitu fulani vya hapa na pale, maana kuna vitu ambavyo nimevisikia kwamba hata wewe biashara zako zinakuwa haziendi. Sijajua kama kuna ukweli.
E, biashara asiendi toka alipohamia yeye. Mm.
Toka amehamia yeye. Lakini nimeweza kuzungumza kwamba hakuna shida juu yako bali ni wapangaji peke yake.
Mm. E, wapangaji.
Kwa upande wako kwamba hamna shida yoyote.
Ah, sijawahi kumuona kwa sababu mi nalala nachoka na kazi zangu.
Okay.
Mm.
Na hii biashara umesema kwamba toka mie yeye biashara haziendi. Unataka kuweza kuingizia kwamba kweli huenda yale ambayo anazungumzwa na wapangaji kwamba nawe pia na
E, naona labda ni kweli. Mm.
Okay.
E, ndio.
Na nimeona hatua ambayo umefikia wapangaji wako ni hatua ya kutaka kuweza kumuondoa hapa, na mtu wa kumuondoa ni wewe, wewe ndio mwenye maamuzi. Unalichukuliaje hili swala la kuweza kumuondoa mpangaji wako, na vipi kuna taratibu yoyote ambayo umeweka katika mkataba namna ya kuweza kumuondoa mpangaji?
Nitaongea naye, asipoelewa basi atamtoa. Mm.
Mara mwisho umemwona lini?
Mm.
Mara mwisho kumuona Mustafa lini?
Kila siku namuona, si anakaa hapa.
Hata leo umemwona?
Eh, hata leo nimemuona. Mm.
Lakini ni mambo ya ajabu sana. Tumeweza kufika mpaka chumbani kwake na tumeweza kuona hakuna hata dalili ya kwamba kulikuwa na mtu, lakini wakati mimi napiga simu nilikuwa nasikia yupo ndani. Imenishangaza pia na wewe umethibitisha kwamba Leo umemuona, lakini tumeshindwa kumuona. Na pia nilikuwa na wasiwasi kwamba huenda sio Mustafa ambaye mimi namfahamu, japo dada yangu ameweza kuthibitisha kwamba ni yule yule ambaye mimi namfahamu. Kwa namna moja ama nyingine nataka kuzungumza kwamba ushahidi, tunaweza kupata ushahidi wowote kwamba mpangaji wako ana vitu tofauti, au mwenyewe usha kusema bwana sawa, nyie wapangaji mnasema kwamba huyo ni mtu ambaye sio mzuri kwenu, mna ushahidi gani licha ya vitu vya kusimuliwa?
Wanasema wanamuona akilala usiku, wakilala naona anaingia. Kuna kibuyu sijui kipembe sijui kinaingia ndani humo, sura ya Mustafa.
Lakini kwa upande wako hujawahi kuona,
Mimi sijaiona, lakini
wewe ni masuala tu ya biashara.
haya masuala yangu ya biashara tu.
Leo hali imekuwa ni kubwa sana na jambo limezidi kuwa kubwa sana. Vipi ukiwa kama mwenye nyumba, taratibu gani ambayo unataka kuipanga kuanzia sasa? Labda mjumbe na nini kumshirikisha?
Nikiona tumeongea hajaelewa ndio nitampeleka kwa mjumbe.
Okay. Kwamba mkizungumza sasa yupo ndani.
Mustafa hayupo ndani. Wamtafute vizuri ndio sasa ndio anajihakikisha kweli wewe mwanga.
Kwa kama endapo kama umezungumza na Mustafa, tufanye kama sawa, sisi tumemkosa bahati mbaya, wewe utampata. Nataka kufahamu kwanza kitu gani ambacho utazungumza naye.
Tazungumza kwamba wapangaji wanalalamika wewe unaangia kweli? Kama unaangia mjukuu acha hiyo tabia. Akiacha kuelewa basi watamfukuza, na mimi mwenyewe nikiwepo.
Bibi, nataka kufahamu kuna watu wengine huwa wanaingia ingia kwenda kwa Mustafa tofauti na wapangaji wako labda, au niseme movement ya watu tofauti tofauti kuingia kwa nyumba yako tofauti na wapangaji. Tukiachana hata marafiki wa wapangaji na nini.
Wanaingia kwa Mustafa? Sijawahi waona.
Maana nimesikia kama pia kuna watu ambao, dadangu, wewe ndio ulikuwa umeniambia kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa wanaingia kama sogea kwa hivi.
Ndio watu wanaingia.
Sogea kwa hivi hivi. Umesema kuna watu wanaingia?
Wanaingia ndio ndani.
Samahani bibi, najua nakuchosha bibi yangu, hamna shida.
Wanaingiaga ndio, mimi nawaonaga wanapita hapa, na sio mimi peke yangu, hata wapangaji wenzangu wanawaona watu wanaingia humo ndani, unasikia muda mwingine harufu za ubani humo ndani.
Bibi, ushakusikia harufu ya ubani? Nilikuwa nasubiria point hiyo. Ubani labda udi.
Ninasikiaga, lakini sasa unajua labda mtu wetu wengine wanapenda kufukiza ubani ikifika saa 7, ikifika saa 6.
Sawa. Nizungumze kitu kimoja. Bibi nimeweza kuzungumza naye na bado tunazungumza naye na ameweza kusema kwamba atazungumza na Mustafa. Lakini wewe ndio umeshuhudia pia ndani Mustafa hayupo. Una kitu chochote cha kuweza kumwambia bibi?
Ndio ninacho. Yaani sisi tumeingia humo ndani, tumemtafuta huyo mpangaji wako Mustafa, hatujamuona. Tumefunua mpaka magodoro kuvunguni, tumechungulia. Mustafa hatujamuona. Akipigiwa simu anasema yupo Tanga. Wakati ametoka bafuni kuoga, mimi naenda kuwapokea hapa, Mustafa anapishana naye mlangoni, anaingia ndani na taulo lake katoka kuoga na ndoo yake. Sasa huko Tanga kaenda saa ngapi? Ndio uone kwamba mpangaji wako ni mwanga na tumemchoka.
Sawa. Sawa kama mwanga. Si anajithibitisha mwenyewe ndani hamjamuona na mmekutana naye mlangoni.
Ndio, ndani tumeingia na kila mtu kaona ndani hamna mtu, Mustafa hayupo.
Bibi, unasikia maneno?
Nimesikia.
Tunafanyaje bibi yangu? Mimi hapa nimefika kwa ajili ya kuweza pia kuweza kuangalia nini cha kuweza kufanya.
Ndio ninawaambia nitamrekebisha, asipojirekebisha basi tunamfukuza. Kutokana na wapangaji wangu na yeye mwenyewe na mimi mwenyewe tamfukuza.
Unamsikia bibi alichoongea kwamba atazungumza naye.
Ndio nimemsikia, lakini sasa huyo Mustafa hatujui anarudi lini. Na pengine hapa mnaweza mkaondoka na tukamuona hapa tena karudi tena anatoka humo ndani. Na tumeingia ndani hayupo. Mabuyu yake hayapo, tunayoonaga vitandani humo usiku tukilala watu hawalali, watoto usiku watoto makelele wanalia. Ukija kuamka umeamka hapo unakuta kipembe kimelala hapo kitandani umelala nacho. Kenda kumwita jirani, njoo uone mwenzangu huko ukirudi hakipo. Na atoka amie, ndo hayo mambo kila siku yanatokea hapa kwenye hii nyumba. Na tumemchoka Mustafa, tumemchoka. Na ndio maana nilifuatilia mambo yake, nikaipata namba yenu, nikawapigia.
Sawa. Mwenye nyumba hapa mabibi, una mtoto mkubwa ambaye labda unaweza ukasema kwamba anaweza kasimamia hii jambo, maana naweza nikaona kwa upande wako watakuonea tu.
Mtoto wangu ndio huyu huyu.
Au ndo kama mtoto wako?
Huyu ndio mtoto wangu.
Huyu ni mama.
Mimi.
Ni mamangu mdogo.
Ah, okay. Kwa sawa. Nilichokuwa namaanisha ni kwamba unajua sio kwamba hauna nguvu ya kuweza kusimama, lakini sio vizuri kukuchosha chosha kila wakati. Kwa hiyo nilikuwa natarajia kama kuna mtu kama ndio umesema ni huyu, basi sawa, mimi nikupe sasa wewe mtihani. Kufika mpaka jioni, kaa vizuri na mama mdogo hapa, zungumza naye vizuri, yeye akupe mwongozo, kwa sababu lazima tufuate utaratibu ambao yeye ataona ni sahihi. Hatuwezi yaani wewe japo sawa anaweza akakutegemea katika mambo mawili matatu, lakini mwongozo mzima utoke kwake. Wewe kazi yako wewe ni kuweza tu kuhakikisha kwamba taratibu zinaenda vile ambavyo yeye atazungumza. Na namaanisha hivyo kwa sababu wewe ni kijana, unaweza akatumia hasira na nini, unaweza mkafanya vitu vingine ambavyo sio vizuri.
Sawa.
Bibi ana busara kubwa sana hapo. Kwa hiyo tuweze kumsikiliza, uweze kumsikiliza kwa kile ambacho atakuwa anakiongoza, sawa?
Sawa, nimekuelewa, lakini sasa majukumu yote yanayo yeye, kwa sababu mimi yani namuita mamangu mdogo kiheshima tu kwa sababu tumetoka kijiji kimoja.
Ah, okay.
Kwa hiyo yeye ni yeye ananiona mimi kama mwanae na mimi kama mamangu mdogo, lakini sina mamlaka yale ya kivile kusema kwamba nina mamlaka kumfukuza Mustafa. Hapana, ila yeye ndo mwenye mkono kushika kalamu na kuandika notisi yake, anamkabidhi nani? Mustafa aondoke.
Yes, ndio maana nikasema hivyo vitu vyote kuwa naye karibu, mwongozo mzima utoke kwake yeye. Wewe ni kusimamia tu. Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba atoke hapa aende kwa mjumbe.
Sawa.
Hatuwezi kujua mjumbe anakaa na distance gani. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo utakuwa unafuatilia vitu vile vitu vya msingi vya movement za hapa na pale. Ila yeye maamuzi yatakuwa anatoka kwake yeye. Mimi kila ambacho mtazungumza mtakuwa ananiambia.
Sawa, basi mimi nimekuelewa. Mimi nitakuwa naye Bennett na tutafanya kila kitu na tutakujulisha.
Lakini pia nitumie nafasi hii kuweza kukuambia mbele ya bibi hapa, wewe inabidi jitahidi sana kuwa control na wenzako pia, sio katika hali ya kupanic. Najua mnaweza mkafika hatua ambayo sio nzuri.
Sawa, mimi tutaweka kikao, tutaongea na wapangaji wenzangu na tutalimaliza, na Mustafa akija anatakiwa akili mbele yetu kwamba bwana, mimi sasa hivi nimeamua kubadilika na hivyo vituko vyote hamtaviona tena.
Basi mimi nimekuelewa. Bibi, tusikusumbue sana, umesimama muda mrefu basi eh.
Haya.
Nashukuru sana eh.
Haya.
Chochote bibi, usisite, na kama kuna tatizo lolote utaniambia. Mimi kijana wako, mjukuu wako, tutaweza kuzungumza vizuri kabisa.
Haina shida.
Asante sana kwa muda wako eh.
Haya.
Pole pia na majukumu. Miogo imeisha?
Mihogo ipo.
Ipo. Iko wapi? Ah, okay. Sawa sawa. Hiyo imebaki shilingi ngapi?
Sijaihesabu.
Hebu hesabu kwanza, tuhesabie kwanza tujue kama ngapi.
13.
13. Jumla shilingi ngapi?
1300.
1300. Sawa, basi mimi nitainunua hiyo. Sawa eh?
Haya.
Tupate chai kidogo kutoka kwa bibi. Basi mfuatiliaji wa King Paul TV, shukrani sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na tutaendelea kuifuatilia jambo mpaka kufika mwisho wake, tuone itakuwaje. Asante sana.